Yuboxtv.
Tarehe 29 Juni mwaka 2022 majira ya saa 3:45 usiku, bweni la shule ya sekondari Bwiru Boys la kidato cha kwanza ambalo limepewa jina la Lumumba limeungua moto, lakini wanafunzi wote wapo salama. Mkuu wa Mkoa wa Mwanza ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, Engineer Robert Gabriel, ameongoza vyombo vya ulinzi na usalama ikiwemo Jeshi la zima Moto pamoja na TANESCO ambao kwa pamoja wamefanikiwa kudhibiti moto huo kwa uharaka.
Watu wa Marine walikuwa ziwani, wakampigia kaka huyu Madam Jamila.
Ndio.
Jamila ndo akampigia kwamba sehemu kadha kuna bweni inaungua, tumepata taarifa kutoka watu wa Marine wako ziwani. Nafikiri waliona kuwa wakiwa huko ndani.
Ndio. Na mwalimu akawa akaniambia
Eti nani ulikumbuka kule kwa makamu wa shule?
Aidha, mkuu wa mkoa amesema kuwa ujenzi wa bweni mbadala, yaani bweni jipya ambalo ujenzi wake upo kwenye hatua za lenta, litaanza kujengwa tarehe 30 Juni mwaka 2022 ambapo ndani ya siku 4 linatakiwa kukamilika. Kwa upande mwingine, amemuomba mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Ilemela kutoa mahitaji mbalimbali ya wanafunzi hao kama mashuka, vyombo vya chakula, madaftari, nguo, viatu pamoja na mahitaji yote ya msingi.
Ya, naomba nichukue nafasi hii kuwapa pole uongozi mzima wa shule, lakini pia wanafunzi zaidi, pia walioathirika, lakini na wanafunzi wote ambao changamoto hii imetukuta. Lakini sisi kubwa kuliko yote ni uhai. Tunaelewana wanafunzi? Uhai kama tumekuwa salama, vingine vinanunulika dukani. Kwa hiyo niwape pole, lakini naomba muwe watulivu. Serikali yote iko hapa kuhakikisha kabisa kwamba ndani ya muda mfupi uwezekanao bweni lipatikane, vitanda vipatikane, magodoro yapatikane, walioharibikiwa vifaa vyao tuwatafutie, na kazi ya masomo iendelee. Tumeelewana? Kwa hiyo nimeambiwa lile bweni kulikuwa na wanafunzi 76. Kwa hiyo wanafunzi wale watabakia hapa. Ninapozungumza kuna gari inaleta magodoro. Ninapozungumza usiku huu. Kwa hiyo nahakikisha mnapata usingizi mzuri katika muda mfupi. Kesho masuala ya mashuka yatapatikana na mambo mengine yatapatikana na taratibu za ujenzi, kila kitu. Kesho naweka kambi yangu hapa ili tuhakikishe tunafanya mapinduzi haraka iwezekanavyo eneo hili liwe salama. Hiyo naomba msihofu, vyombo vya ulinzi viko hapa vinafanya kazi, ila niwatahadharishe, lile jengo limepasuka. Pressure ilikuwa kali kule juu, moto, moshi. Kwa hiyo jengo limeexpand na kumetokea cracks ambazo ni vertical. Kwa hiyo inaonekana kabisa jengo lile halifai. Kwa hiyo liko chini ya ulinzi. Kwanza lazima tujiridhishe chanzo cha moto ni nini. Ni over voltage, tunaelewana? Au kuna chochote kimelipuka, au kuna mtu yote asiyeeleweka. Kuna mambo mengi kwenye uchunguzi. Kwa hiyo watajiridhisha, baada ya hapo litabomolewa lile jengo. Kwa hiyo niwaombe wanafunzi mlioko hapa, msikimbilie ukaseme nikaangalie trunk langu likoje likoje. Naomba mtulie, tunaelewana? Sisi tutasimamia tuhakikishe vifaa vyenu muhimu, ninyi wanafunzi 76 mnarudia kwenye maisha yenu ya kawaida. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo maisha yana changamoto mbalimbali. Ninyi ni wasomi. Ukija sekondari wewe ni nani? Ni msomi. Kwa hiyo unajua kuna masika na Kiangazi. Kwa hiyo changamoto ikija inahitaji utulivu, lakini niwahakikishie uongozi wa mkoa pamoja na uongozi wa shule na uongozi wa wilaya na uongozi wa serikali pia wawakilishi wa wananchi wote tuko pamoja kuhakikisha tunaanza kushughulikia changamoto zote zilizopo. Kwa hiyo niombe sasa wale ambao nimewaomba TANESCO tujiridhishe na umeme ulioko hapa. Wale ambao mabweni yenu yako vizuri, taa zinawaka, tunaelewana, mrudi mkampumzike salama. Tunaendelea na ulinzi na utafiti wa kina. Eneo ni salama, japo wanahisi yawezekana ikawa ni umeme, lakini tuache upelelezi ufanye nini, uchunguzi ufanyike. Kwa hiyo naomba mlale kwa usingizi mzuri, msiwe na hofu, sawa? Msiwe na hofu kwenye maeneo yenu yote, na wale 76 wabakie hapa ili magodoro yanakuja tukaonyeshe mahali pa kulala, na sisi viongozi pamoja na walimu wenu kuna kazi tunaendelea kuzifanya usiku huu.
Kwa majina naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, Ambwene Mwakibete, kamanda wa mkoa wa Mwanza. Mnamo usiku wa muda huu, muda wa saa 3:53 siku ya leo ya Jumatano, tulipokea Jeshi la Zimamoto na Uokoaji la shule ya Bwiru Boys Secondary School ambayo iko mkoa wa Mwanza, wilaya ya Ilemela, kata ya Pasiansi. Shule hii, bweni hili ambalo limeathirika lilikuwa linajumuisha wanafunzi wa kidato cha kwanza ambao jumla ya wanafunzi hao ambao wanalitumia bweni hili mnaoliona ni 76. Kwa hiyo bweni hili lilikuwa lina uwezo wa kuwa na vitanda ambazo zile deka 37. Kwa hiyo lilikuwa linachukua wanafunzi 76. Na ndani ya bweni hili kulikuwa kuna vitu vyao yakiwemo madaftari, ikiwemo nguo, magodoro pamoja na vitanda vyenyewe. Kwa hiyo moto ulitokea. Baada ya kufika na kuanza kuzima moto tukafanikiwa kuudhibiti kama unavyoona. Lakini shule ya Bwiru Boys Sekondari ina jumla ya mabweni 11. Lakini bweni moja tu ambalo liliathirika na moto, lakini tukafanikiwa kuuzingira huo moto usiweze kuenea katika maeneo mengine. Lakini kama unavyoona athari imekuwa kubwa, kwa maana kama unavyoona tayari moto halisi kabisa ambao muda ambao umetokea wa tukio la moto ni saa 3:36. Lakini katika hali ya kupaniki ya wanafunzi na mazingira haya tumepata tukio la moto katika muda huu ambao nimeutaja, ni ambao ni saa 3:52. Na hali hiyo imesababisha madhara yamekuwa makubwa kama unavyoona, lakini kwa kiasi kikubwa na jengo lenyewe nao limeathirika kama unavyoliona, kwa sababu jengo lenyewe nao ni kukuu, ni la zamani, na hivyo ule moto baada ya kuchukua huo muda wote huo umeathiri jengo pamoja na vitu vyote vilivyokuwa ndani, vyote vimeathirika. Niseme tu hakuna madhara kwa binadamu, kwa maana hakuna mwanafunzi aliyedhurika wala kuungua wala kupata tatizo lolote, kwa sababu kwa bahati nzuri wanafunzi muda huo walikuwa wako macho na hawakuwa bwenini, walikuwa katika mazingira ya kujisomea, na hiyo hali ikawa ni heri kwa upande wa wanafunzi, hakuna kabisa madhara kwa binadamu.
Labda mpaka sasa hivi mmeweza kubaini chanzo ni nini cha moto huu?
Mpaka sasa hivi niseme tu uchunguzi tayari umeshaanza na tunaendelea kuchunguza ili kuweza kubaini chanzo cha moto. Mpaka sasa hivi bado hatujabaini chanzo cha moto ni nini, ila niwaombe tu na nitoe rai kwa wazazi, watumishi wa shule hii pamoja na wananchi kwa ujumla wawe wavumilivu. Uchunguzi unaendelea ili tuweze kubaini chanzo halisi cha moto huu na tutawajulisha hali itakavyokuwa.
Yuboxtv.